Jicho la mama.
Jengo la mama na mtoto katika hospitali ya rufaa Mbeya, kama ambavyo unashuhudia, ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 99 na hivi karibuni kina mama wataanza kupata huduma hapa. Jengo hili unaloliona, Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 17 kwa ajili ya utekelezaji wake, kwa maana ya jengo kukamilika, lakini pia na vifaa. Kina mama wajawazito watakuja kujifungulia ndani ya jengo zuri la kisasa. Hii ni kazi nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka 2.
Tumetoa fedha yote hiyo kujenga jengo hili kwa sababu mimi kama mama kazi inayofanywa humu ndani naifahamu vizuri.
Jicho la mama limeona mengi, limetusaidia eh.
Tumezungumza na mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii ya rufaa ya kanda hapa Mbeya ambaye amezungumzia kuhusiana na kazi inavyoendelea.
Jicho la mama.
Tuna kila sababu ya kufurahi, lakini pia kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo yeye kama mama ameona namna ambavyo ni muhimu kuhakikisha jengo hili linafika hapa lilipo.
Jicho la mama.
Afya ya mama na mtoto inazidi kuimarika katika mkoa wa Mbeya, lakini na nyanda za juu kusini, kwa sababu hii ni hospitali ya kanda, na kwa hiyo watu wa nyanda za juu kusini wote watakuwa na uhakika wa kupata matibabu katika hospitali hii.
Jicho la mama. Ae, jicho la mama.
Jengo zuri na la kisasa la mama na mtoto katika hospitali hii ya rufaa ya kanda hapa Mbeya, kama ambavyo unalishuhudia mtazamaji, ni jengo zuri sana. Tumefanikiwa kuzungumza na kina mama ambao Mwenyezi Mungu amewasaidia wamepata watoto hivi karibuni, ambao hawakusita kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kukamilisha ujenzi wa jengo hili. Mimi nakupeleka ndani ya wodi ya kina mama hawa ambao nimezungumza nao na waseme kazi iliyofanywa na Mheshimiwa Rais ndani ya miaka 2. Naingia hapa katika jengo la zamani kidogo ambalo litafanya kazi pamoja na hili kwa kusaidiana kwa pamoja. Karibu mtazamaji, naingia hapa ndani kuzungumza na hawa akina mama.
Kweli mama naona limeona na kuboresha miundombinu, mabasi ya mwendo kasi tunapeta, limeona na kuboresha elimu.
Hebu niambie, ulivyosikia Mheshimiwa Rais amelikamilisha asilimia 99, unajisikiaje?
Mi kwa kweli najisikia vizuri, najisikia vizuri sana, maana amewakumbuka wamama wa Mbeya mahali hapa, na sio Mbeya tu, ni sehemu nyingi. Kuna wengine wanatoka Rukwa, wengine wanatoka Njombe, wanatoka sehemu mbalimbali, wanakuja mahali hapa.
Mheshimiwa Rais ametujengea jengo zuri na kuna wauguzi wenye vipawa na ambao wanatumiwa na Mungu wasogee maeneo haya wakiwa na shida yoyote, wakiwa na shida na watoto wao na shida za ujauzito, watapata huduma bora na kuna vifaa vyenye tija.
Kazi hii imefanywa pia na kamati ya mradi ambapo tumefanikiwa kuzungumza na mwenyekiti wa kamati hiyo. Amezungumzia naye pia alivyoshiriki na wadau wengine kwa maana ya wazalendo wa Tanzania. Huyu hapa.
Mama kwa kweli amefanya kazi kubwa sana ndani ya miaka 2 hii ya uongozi wake, na jengo hili ni ushahidi mkubwa sana wa kazi kubwa sana ambayo ameifanya mama. Kazi haikuwa ndogo kama unavyoliona, jengo hili ni kubwa sana na linahitaji usimamizi wa karibu sana. Kwa tunapoliona limefikia hatua kama hii ya kuelekea mwishoni, sisi kwetu ni faraja kubwa sana, lakini pia ni faraja kubwa kwa watu ambao tunawahudumia, ambao tumekuwa na tunatamani kwa muda mrefu sana huduma tunazowapa ziwe zimeboreshwa, ziwe nzuri zaidi. Kwa tunapoona jengo hili linakamilika, inatupa faraja kwamba wateja wetu ambao tunawahudumia sasa watapata huduma nzuri zaidi.
Hapana shaka mtazamaji wa Mbeya sasa wamepata sehemu ya kukimbilia baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukamilisha ujenzi wa jengo hili la mama na mtoto. Na nikwambie tu mifumo mbalimbali ya kisasa itafungwa humu ndani, mifumo ya TEHAMA, hata ule mfumo wa telemedicine utafungwa, yani daktari anaweza akamtibu mgonjwa hata akiwa hayupo ndani ya jengo hili. Na haya ndio mambo ya kisasa ambayo yameletwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Jicho la mama limetuangazia yalokuwa mazito.
Jicho la mama.